Karibu kusikiliza shairi la Karudi Baba Mmoja. Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli iwafae maishani. Akatamka mgonjwa, ninaumwa kweli kweli, hata kama nikichanjwa haitoki homa kali. Roho naona yachinjwa, kifo kimenikabili. Semeni niseme nini kiwafae maishani. Yakawatoka kinywani maneno yenye akili. Baba yetu wa thamani, sisi tunataka mali. Urithi tunatamani mali yetu ya halali. Sema iko wapi mali itufae maishani. Baba aliye kufani akajibu lile swali. Ninakufa masikini, baba yenu sina mali. Neno moja lishikeni kama mnataka mali. Kama mnataka mali, mtayapata shambani. Wakazidi kumchimba baba mwenye homa kali. Baba yetu watufumba, hatujui fumbo hili. Akili zetu nyembamba hazijajua methali. Kama tunataka mali, tutapataje shambani? Kwanza shirikianeni na wapa hii kauli. Fanyeni kazi shambani, mwisho mtapata mali. Haya sasa buriani, kifo kimesha wasili. Kama mnataka mali, mtayapata shambani. Alipokwisha kutaja fumbo hilo la akili, mauti nayo yakaja, roho ikaacha mwili. Na watoto kwa umoja wakakumbuka kauli, kama mnataka mali, mtayapata shambani. Fumbo wakatafakari watoto wale wawili, wakakata na shauri baada ya siku mbili. Wote wakawa tayari poli nene kukabili, kama mnataka mali, mtayapata shambani. Wakazipanda shambani mbegu nyingi mbalimbali, tangu zile za mibuni hata zitupazo hali. Na mvua ikaja chini, wakaona na dalili, kama mnataka mali, mtayapata shambani. Shamba wakapalilia bila kupata ajali, mavuno yakawajia, wakafaidi ugali. Wote wakashangilia, wakakumbuka kauli, kama mnataka mali, mtayapata shambani. Wakanunua ng'ombe majike kwa mafahali, wakapata na vikombe, mashine na baskeli. Hawakuitaka pombe, sababu pombe si mali. Kama mnataka mali, mtaipata shambani. Wakaongeza mazao na nyumba za matofali. Pale penye shamba lao wakaihubiri mali. Wakakiweka kibao, wakaandika kauli, kama mnataka mali, mtaipata shambani. Naitwa Lodrick Deodatus, Rick Visuals. Tuendelee kusubscribe, like na kucomment. Thank you.